Ujenzi wa reli ya SGR kutoka Nairobi hadi Naivasha umelaumiwa mno na wakazi wa Olesirkan katika kaunti ya Kajiado. Wakazi hao wanadai kuwa nyumba zao zimefanya nyufa kwa sababu ya baruti zinazotumiwa kupasua miamba karibu na majengo yao.
Maneno haya ni kama kinaya kwa wakazi wanaoishi katika eneo la Olesirkan, kwani kila uchao hawajui ni lipi litatendeka. Hili likiwa ni jambo linaloshuhudiwa wakati ujenzi unapoendelea. Mlipuko huo japo unatokea mbali, athari zake zilifika kwenye nyumba na kusababisha athari kama hizi, jambo linaloacha kwenye njia panda iwapo watafurahia maendeleo haya ama ni hasara tu watakazokadiria. Naye Hash amekuwa mkazi wa hapa kwa muda wa miaka 5 sasa.
So everything was vibrating, some windows broke.
Wakazi hao wanadai kuwa sasa wamekuwa kama mateka katika nyumba zao wenyewe, wasijue litakalotukia endapo hali hii itaendelea.
At around quarter to noon to 1:30, we get out of the house and stay outside because you never know.
Na walipotafuta msaada kwa usimamizi wa ujenzi huo,
They said once they are done with the blasting, they will come back to their second survey, which they had already done a baseline survey.
When this Frank came, he saw what happened, and the only thing he could ask us is, what time did the blast happen?
nalo wazo la kuhama hapa kwao ni mwiko, kwani
Why should I move? Who told me about SGR is coming here when I was purchasing this piece of land?
Of course, it's heartbreaking for me to see something so precious falling apart.
Na kwa mujibu wa waraka wa kampuni ya ujenzi ya China iliyoandikia runinga ya Citizen, inasema kuwa wamesikia madai haya na watatuma maafisa wao kukagua hali hiyo ili kuchukua hatua zifaazo.
And it has been confirmed that Kenya will host the
Licha ya kwamba reli ya kisasa imeleta faida za kiuchumi humu nchini, ni dhahiri ya kwamba baadhi ya Wakenya wanalia ngoa, kwani nyumba zao zimejaa ufa, na iwapo serikali haitaingilia kati, ni sharti kutajengwa ukuta. Sau Mwadime, Nipashe Wikendi, katika kaunti ya Kajiado.